Kwanza ni hongera kwako, lakini pia kwa taifa mara baada ya vijana wetu kufanikiwa kuchukua kombe, lakini pia tumequalify kwenye AFCON ya chini ya umri wa miaka 20 kwa vijana wetu. Neno lako, lakini pia tathmini kwa michuano ambayo ilifanyika hapa nyumbani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ilikuwa ni michuano migumu lakini mizuri. Watanzania wamepata burudani, lakini pia na malengo yetu kama CECAFA yamefikiwa kwamba tumehatayarisha mashindano haya na yamefikia tamati kwa usalama na mshindi kapatikana. Lakini pia wana Watanzania tujipongeze kwamba timu yetu imeweza kupata nafasi ya kushiriki AFCON 2025 kwa chini ya miaka 20, lakini pia tumerudia historia mwaka 4 iliyopita nchini Uganda tuliwafunga pia Kenya fainali na kuwa mabingwa. Na wakati huo captain nakumbuka ilikuwa Dickson Job, walikuwepo wakina Novatus, wakina Sopu, na tuliwafunga Kenya goli 1 fainali. Lakini Uganda tuliwatoa robo fainali na wenzetu wa Sudani tuliwatoa kwenye nusu fainali. Kwa hiyo sisi Tanzania tumekuwa na mwendelezo mzuri lakini pia niwaombe wale wanaosema wachezaji ambao walicheza Gaboni under 17 hawajui wako wapi, ndio hao walioshinda hiyo ubingwa wa under 20 na ndio hao asilimia 60 wako timu yetu ya taifa kubwa. Lakini pia na hawa ndio tunatengeneza hivyo. Na mwaka huu tumeanza hivyo, Disemba tena tunakwenda under 17. Mlolongo wetu ni kuondoka kupata uwakilishi kwenye AFCON kwa under 17, lakini pia kwa sababu under 17 pia inakuwa na mwaka huo World Cup, tuna nia yetu ni kwenda World Cup. Kwa hiyo kitu kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba tunawapa matuzo mazuri hao vijana na kwenye timu zao kuhakikisha kwamba wanatunzwa vizuri, na wale ambao bahati mbaya hawezi kupata nafasi za kucheza kwenye timu zao waende hata kwa mkopo kwenye timu nyingine ili waweze kucheza ili waweze kuwa imara zaidi. Lakini pia wapongeze benchi la ufundi liongozwa na Mwalimu Boniface Master kwa kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania tunapata heshima hii. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini pia niwapongeze na niwashukuru Watanzania wote waliotoka majumbani kwao kuja kwenye viwanja kuisapoti timu yetu, na mimi kama rais wa CECAFA pia niwashukuru kwa kuweza kuja kuingia viwanjani. Na nyewe waandishi tunawashukuru sana kwa kuweza kuja na kuweza kuwahabarisha wananchi kuhusu mashindano haya, ni ya muhimu sana kwetu. Asanteni.
Asante sana.
Asante.